Ameenda wapi?
Ah, Kanelisoni.
Amekwenda wapi?
Okay, nishakumbuka. Nilikafungulia kageti kametoka na kagari hapa.
John!
Mimi naenda kuzikua kale kachemba.
John!
Yes, ma.
Hivi unajua Nelson kaenda wapi?
Oh, Nelson? Sijui.
Hebu nipe funguo ya gari.
Oh, hii gari nataka kuitumia mama.
Ina maana leo siende kazini, sio?
Okay, fine. Twende kudrop ofisini then niendelee na mambo yangu.
Okay, twende.
Hivi naota au ni kweli? Mary my daughter avae nguo za kidunia, atembelee gari la kifahari na mwanamume, na kama vile itoshi amtukane mchungaji. No. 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 Huyu ni shetani. No.
Bwana Yesu asifiwe.
Amebadilisha na mavazi. Kule niliko mkuta. Kama ni mdoli. Ako kanguka chini, kako kwa huko. Na hicho cha juu kiko juu huko kitovu. Na ako kamdomo. Nafikiri kakinda kandege.
Mary, hiyo tabia umeanza lini?
Tabia gani mami?
Usifanye hujui. Mary unatukana mchungaji? Unataka tabia za kidunia?
Mimi? Mbona siwaelewi?
Mary, achaka kudanganya. Uko paka na Mungu. Si nikiona mchungaji nikukuta pale dukani. Uko umevaa nguo za ajabu. Nguo za ovyo kabisa. Unajifanya unikumbuki.
Lakini mbona mimi leo sijakuwa na wewe wala mchungaji?
Mary njoo. Come here. Jambo hilo mimi siwezi kulifumbia macho.
Daddy, lakini daddy mimi sijapenda. Daddy, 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 please. Mommy, mommy. Daddy. Mommy. Daddy, please. Daddy, please. Oh. Daddy, please. Mommy, Daddy. Mommy. Daddy, Daddy. Mama, mama. Daddy, Daddy, please.
Sorry boss.
Yes.
Dereva alikuwa anaomba kuongea na wewe.
Mwambie aingie. Agnes.
Yes, boss.
Hebu gusa hii meza. Unaona nini?
Hakuna kitu.
Hamna kitu. Hamna kitu.
Kuna vumbi kidogo.
Sasa unataka nani afute? Mimi?
Hapana boss, ila uliondoka na funguo za ofisi yako.
Okay, kwa hiyo nyumbani kwangu hupajui.
Mimi huwezi kuniuliza, si ndio? Agnes, kama umechoka kazi sema. Kuna watu huko chungu mzima wanatafuta kazi.
Samahani boss, haitotokea tena.
Mwite huyo Nelson.
Samahani boss. Haikuwa nia yangu kuchelewa, ila ni Anita aliniomba nimpeleke sehemu. Sasa kufika kule akawa ananichelewesha chelewesha, lakini haikuwa nia yangu mimi kufanya hivyo. Samahani, naomba unisamehe, sitorudia tena.
Nelson.
Naam mama.
Nani alikuajiri kazi?
Marehemu
Nani bosi wako kati ya mimi na Anita?
ni wewe mama.
Sasa kwa nini unanieleza pumba hizo?
Samahani.
Nelson.
Naam mama.
Mimi ni wa kukusubiri wewe, sio wewe kunisubiri mimi. Hebu potea. Nelson.
Naam.
Jiangalie. Nelson. Potea!
Karibu. Karibu.
Naulizia. Yes, ile pale.
Wala usio na shaka. Tumeshakuandalia kama kawaida yako. Rose, leta ule mzigo tumpe.
Mambo. Poa.
Yaani leo mambo yalikopo humu babu kubwa.
Hii nini?
Mzigo wako.
Wa wapi? Mbona mimi sijaagiza kama hivi?
Aha, hebu acha utani. Tulisema kwamba ukifika hapa kabla hujaongea tulishakuandalia kila kitu.
Asante.
Hivi. Naota au?
Mimi tabia yako nimechoka kama mtoto kuelewa humu ndani, maana yake nini? Hivi unafanya vitu vya kijinga jinga ili iweje? Hivi Anita, unajua kabisa kama mimi nahitajika kwenda kazini na gari ninayotumia ni ile ile. Unaichukua wewe maana yake nini? Unachotaka ni kunikomoa au?
Lakini mama. Anyway. Sorry.
Anita my daughter. Wewe unafikiri kwanza kabla ya kufanya kitu, sio unakurupuka tu.
Lakini kwa mimi sipasi kutumia hiyo gari?
Unapaswa. Lakini jua ratiba yangu kwanza. Sio unakurupuka, unachukua driver unaondoka naye kama mwajiri wewe.
Ameajiriwa na baba yangu.
Okay, kwa hiyo babako anatoka kaburini kila mwezi kuja kulipia mshahara Nelson, sio?
Mama, usinifokee hivi.
Nakufokea na nitazidi kukufokea kwa sababu mtoto wewe una heshima, adabu wala utii.
Nadhani unajua kama nakuchukia.
Wanaume tumeumbwa mateso, mateso,
Nelson.
Kuhangaika nilipopatwa ajali.
Nelson.
Vipi?
Unaitwa.
Mateso, mateso, kuhangaika.
We vipi? Si unaitwa?
Na nani?
Na Princess.
Ah. Nilipopatwa ajali.
Shauri yako.
Alafu swala la matani mimi sipendi. Unaweza kuwa ananiita kweli. Nimefika.
Uliwashwa nini na kufunga safari na kwenda kumwambia mama eti nimekuchelewesha tena kwa makusudi kuja kumpeleka kazini?
Kwani nimesema uongo?
Uliwashwa nini?
Hakuna mwasho wowote ulioniwasha mimi, bali nilitaka kuwa mkweli, kwani kweli ndio mwekayo mtu huru.
Ukweli? Ukweli upi?
Si ndio niliyosema?
Good boy. Ukafaidika nini?
Nimekuwa na amani katika moyo wangu.
Naso. Ile gari ni yako? Hizi ni mali za marehemu baba yangu. Na wewe ni driver. Just a driver. Na utabakia kwa hivyo. Sasa acha kupaka mdomo wako pilipili.
Mdogo wa umbo, mwingi wa maneno. Okay. Pilipili. Pilipili.
Karibu. Mali zipo mpya.
Naangalia kama unijui. Nishasema nikifika mimi unafanya nini?
Mbona ueleweki? Jana ulikuja tukakupatia mzigo wako na ukakataa na kukimbia na kujifanya hujui chochote.
Nilikuja jana? Nani alikuja jana? Swear. Naona mnatatiza akili. Tangu siku ile nilipokuja nikamwambia nikija nikute mzigo wangu tayari. Sijaja mpaka leo, sasa mnadanganya.
Anita, nimekuona kwa macho yangu.
Okay. Tuachane nayo. Nipatie mzigo wangu.
Ulivyokataa na kukimbia si tukauza.
What? Mliuza?
Hey, tumeuza.
Nilikuja jana. Mbona inaingia akilini? Naona mmechoka kufanya biashara. Idiots.
Sasa hapo ni vitu.
Wow. Anita, mambo. Nimefurahi kuonana na wewe. Nadhani leo nitapata lile jibu langu.
Sina jibu.
Anita, ukisema hivyo utakuwa unamaanisha nini? Amini nakupenda. Niko tayari kufanya chochote kwa ajili yako.
Ah, kama ni hivyo safi. Lakini nitahitaji 100% ya mapenzi yako.
Hilo tu. Siko tayari kumwacha yule nilikuwa naye. Nitachokifanya mimi kuelekeza nguvu zangu zote kwako wewe.
Aha. Lakini mimi ni binti wa matawi ya juu. Na kunipata lazima upande ngazi.
Niko tayari kupanda ngazi kuanzia hivi sasa.
Are You sure? Sure. Na maisha yako je?
Kuhusu maisha yangu usijali. Itabalance. Kwa sababu kwa hivi sasa maisha yangu yanakutegemea wewe.
You are handsome. Sikiliza JJ, mimi sio changu doa. Usinichukulie kwa muonekano wa nje wala usifikirie hivyo. Siko hivyo kama unafikiria wewe. Yapende maisha yako. Waweza kwenda. Hivi kwa nini watu wana
Nini? Forget it.
Anita,
Yes, sister.
kuna jambo unanificha.
Jambo gani hilo?
Hata mimi nashangaa. Na kushangaa mdogo wangu mpenzi. Tu wawili tu katika familia yetu. Na tumekuwa tukishirikiana katika kila jambo. Na tumekuwa tukielezana ukweli. Kwani umeamua kunificha hilo?
Sio hivyo dada. Nimekuwa nikikwambia mangapi? Sasa nitashindaje kukwambia kinachonitatiza?
Una uhakika unaongea natoka moyoni?
Dada. Ndio. Come on.
Hebu niambie. Kuna kitu gani kinachoendelea baina yako wewe na mama? Please tell me the truth.
Hakuna kitu. Believe me.
Anyway, let's carry on.
Come on. You know what? I want us to go out. Out.
Umependeza kweli leo.
Kweli. Thank you.
Umeenda saluni gani?
Nimeenda Kinondoni.
Wamekutengeneza vizuri.
Na usafiri kwa taabu ndugu yangu.
Mwenzangu, yani
Yaani wewe acha.
Viatu lazima nikutakie.
sijui kabisa.
Rafiki yangu kweli leo umeniamulia. Si mchezo.
Anita kwa vituko na Biblia juu.
Yote 9, 10, gari umeliacha wapi? Anita leo anatembea kwa mguu.
Yaani matatizo gani?
We Anita, usijifanye utujui.
Nani Anita?
We binti, usijifanye utujui.
Ana vituko kweli yani. Aminia.
Watoto wa mama lazima kidogo watingishwe tingishwe. Barabara yote mpaka uje kupita tu hapa.
Barabara kubwa, watu wengi wakuwahi, watu wengi.
Hi girls. Hey, what's the problem? Hmm? Mama kunitumia ex? Huh? What?
Nashindwa kuelewa. Na kila napomuuliza anijibu lolote. Lakini kwa mambo yanayoendelea humu ndani baina yako wewe na Anita, kwa kweli ananichanganya. Mama, naomba uniambie ukweli. Kwa nini Anita nidhamu yake inakuwa hivi? Na kwa nini anapokujibu kwa ukali wewe usemi lolote?
Kwa kweli hilo swali nafikiri unaweza ukalijibu vizuri zaidi. Kwa sababu kutwa nzima mko pamoja, mnaongea pamoja, mnashirikiana.
Mama, mimi sijui lolote. Na ndio maana nikakuuliza wewe. Naomba uniambie ukweli mama.
Hilo ni swali gumu. Mimi sielewi chochote Joan.
Okay. Sasa unafikiri tutaendelea kuishi maisha haya mpaka lini?
Labda mpaka hapo Anita atakapoamua kubadilika.
Atabadilika vipi ikiwa wewe?
Kwa kweli sijui Joan.
Mama, kweli hujui ukweli? Okay. Fine. Niko na.
Anita, my daughter, I would like to talk to you. Anita, hivi ni maisha gani ambayo tunaishi?
Sijakuelewa mama.
Maisha tunaishi kama mtu na mke mwenzio wakati wewe ni binti yangu tu.
Mbona mimi naona tunaishi vizuri.
Vizuri? Hivi huniheshimu, unanidharau, unanikosea adabu na unasema mbele ya dadako kwamba hunipendi. Hivi unafikiri hata marehemu babako angekuwa hai angefurahishwa na mambo hayo unayofanya?
Oho. Hivi angekuwa mpaka sasa angefurahishwa na wewe? Mom, nimekuuliza swali.
Wazazi wengine bwana wana mambo ya kale, eti mavazi. Hivi mavazi yanaweza kuonyesha tabia ya mtu kweli?
Japo siku moja moja jitahidi kuwa kama mdogo wako. Uwaridhishage hao wazee.
Shosti, hiyo itakuwa ngumu.
Mwaya, nenda na wakati. Si unajua wakati ni ukuta.
Shikamoo dada zangu.
Marahaba.
Marahaba. Habari za kanisani?
Nzuri tu.
Umetuletea nini huko?
Mengi sana, ila zaidi ni baraka za Mungu.
Sisi tunatoka.
Mashosti, mbona ghafla hivyo?
Sasa tunaona hapa tena mahubiri yashaanza. Tutaona siku nyingine.
Haya, asanteni. Karibuni. Hivi Mary, kwani ukiona wageni wangu usipunguze ushamba wako? Unaona sasa wameondoka kwa sababu yako?
Lakini mimi sijawafukuza. Wamegundua uwepo wa Mungu au changamani na uovu.
Sio hivyo, wameondoka kwa sababu ya ushamba wako, wale ni wajanja. Hivi Mary, kwa nini unapenda kutia aibu? Angalia sasa wote tunaonekana walugaluga.
Dada, mimi sio mlugaluga. Neno la Mungu lasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa, na yeye amchaye atakuwa amechagua njia iliyo bora. Sasa mimi ndo mjanja, maana nimeikimbia dhambi, ila walioko gizani hawalioni hilo.
Unamaanisha nini? Unamaanisha mimi niko gizani? Mimi niko gizani Mary? Hunijui eh? Nitakufunushia mvua ya makofi sasa hivi Mary.
Tafakari njia zako. Mungu akusamehe. Nelson? Samahani kwa kukusumbua njiani eh? Na samahani kwa kukurudisha usiku.
Nashukuru, asante.
Usijali. Sorry, ma'am. It's not my fault.
See it yourself. Where are you coming from this time of the night? Are you a prostitute? Watch out, my dear. HIV is just around the corner waiting for you.
Point of correction, ma'am. Do you think all HIV victims are prostitutes?
Do you think all HIV victims are getting late at their homes? It doesn't make sense.
That's not the answer, Anita.
It's a question.
Anita, don't ever shout like that to our mother.
I will shout the same way she did to my dad.
Ah, Kanelisoni. Vipi mzee? Umeona bwana, unajua vipi eh? Mimi na wewe bwana ni ndugu wa damu kabisa. Yaani wa damu kabisa. Lakini niliona leo umepewa kaburungutu hapa bwana.
Ah, hizi za mafuta ya gari.
Ni kweli, lakini na mimi nafungua kageti, natumiaga kakifua, ni mafuta hayo bwana. Sasa kitu kimoja bwana mzee we. Niachie kabuku tu. Kabuku tu. Kesho mimi nitatamba kama mtaka zima aka. Ah, Kanelisoni yako bwana. He, umenigia katano. Ah, Kanelisoni. Kumbe kweli ye ndisamu we wa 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 Kanelisoni. Sasa mzee we, haka kagari kanatoka uti nikafungue kageti.
Ah, napaki.
Okay, kapaki bwana. Ukitoka tutaongea vizuri bwana.
Hebu rudia, unasemaje?
Samahani bosi, nilikuwa naomba ifikapo saa 8 mchana niende nyumbani kwangu, maana kuna jumuiya pale nyumbani. Sasa nimeona sio vyema wanawake wenzangu wakafika na mimi mwenyeji wao sipo.
Yaani umeacha kazi zako kwenye kompyuta kuja kunieleza ujinga huo. Hao jumuiya hawajui kama unafanya kazi. Na ina maana watu wote hawa wanaacha kazi zao kwa ajili ya jumuiya, sio? Umeshiba Agnes, eh? Hebu nenda kaendelee na kazi zako.
Unajua bosi,
Sijui, nimesema nenda kafanye kazi zako. Nataka kazi zako nifanye mimi. Jumuiya, jumuiya. Sio wenyewe hapa tuna bonge la jumuiya.
Nimefika boss.
Nelson, unajua kama Anita ni binti yangu na mimi ni bosi wako.
Naam boss. Ndio boss. Kabisa.
Weka funguo za gari hapo. Unaona ule mlango pale?
Ndio boss.
Nenda pale. Kaushike huo mlango. Fungua na utoke, na kuanzia sasa umefukuzwa kazi.
Bosi, samahani, naomba unisamehe. Haikuwa nia yangu. Tafadhali.
Nelson, nafikiri unaelewa madaraka na uwezo uliokuwa nao, sio?
Ndio boss, nafahamu. Lakini boss, tafadhali.
Nimesema sirudii matapishi yangu. Out! Sasa unanitia kinyao. Agnes, air freshener iko wapi?
Hii hapa bosi.
Nelson,
Naam.
tatizo
Hakuna.
picha maradhi.
Kifo mumbua mama.
Kwa hiyo
Hakuna tatizo, niko sawa tu. Niko chumbani.
Kazini. Ndio maana unaona siji na yale magari. Mama kanifukuza kazi kwa sababu hiyo.
Mungu wa Israeli, baba wa yatima, mume wa wajane, ulikuwepo tokea mwanzo na upo na utaendelea kuwapo. Tunakuomba na kushukuru kwa kila jambo. Amen.
Amen.
Nelson, umshukuru Mungu kwa kila jambo, liwe kubwa liwe dogo. Mungu atatusaidia.
Anita, mama amekuwa mlezi wetu toka kifo cha marehemu baba yetu, na amekuwa bega kwa bega kuhakikisha sisi tunakwenda katika mstari ulionyooka. Sasa kama ameamua hivi, ana maana yake nzuri tu, sidhani kama kuna ubaya.
Swali hili sikukuuliza wewe. Mom, nilikuuliza swali.
Hebu kula chakula.
Hey, please usibadilishe mada.
Anita, si vizuri kuongea wakati wa kula.
Ila ni vizuri kuumizwa wakati wa kula. Siongei na wewe please, niache. Mom, umemfukuza kazi Nelson kwa sababu yangu. Kwa nini usingeanza mimi kwa sababu mimi ndo chanzo cha yote?
Who is Nelson katika nyumba yangu?
He's our driver.
Kwani lazima wewe?
Yes.
Why?
Alikuwa dereva mzuri tangu enzi ya marehemu baba. Baba alimpenda sana.
Anita. Rudi hapa.
Sielewi mama, hili ni balaa gani? Hii hali inazidi kunishangaza kila kukicha. Naitwa majina ya ajabu ajabu. Mara Anita. Nazomewa mtaani. Napigwa na baba pia. Mpaka hizo mambo ambayo sijawahi hata kuyafanya. Mama, niko njia panda.
Be, Mungu yupo, atakusaidia.
Hii swala linaniumiza sana mama.
Najua binti yangu.
Kinachoniuma zaidi, dadi hana imani na mimi tena.
Usijali. Sawa.
You know what, mom? Napenda sana kuwaona wazazi wangu wakiwa na furaha juu yangu.
Maji yakishamwagika daima hayazoleki. Na mimi huwa sina kawaida kurudia matapishi yangu. Wewe ni dereva tu. Hebu nenda mtaani ukaone madereva wenzako jinsi wanavyohangaika. Maana hapa wewe hukupenda mema kabisa.
Bosi, natubu. Tafadhali nisamehe. Nakiri wazi kwamba Anita ndiye aliyeniponza kabisa, lakini tafadhali nisamehe. Lakini tafadhali naomba nirudishe tena kazini, na kwa hiyo utakaponirudisha kazini tena nitafuata yale yote utakayonielekeza na nitakusikiliza tu wewe bosi wangu.
Ni aibu mimi kubishana na wewe tena ofisini kwangu.
Bosi, lakini hatubishani, ninachoomba tu.
Tena unanijibu. Hupaswi hata kunijibu. Toka nje Nelson.
Nimekwambia toka ofisini kwangu Nelson.
Bosi, wewe ndo mkombozi wa maisha yangu.
Kombozi ni Masia peke yake, sio mimi. Nelson, ondoka kabla sijakuitia polisi.
Sasa bosi, mimi niondoke niende.
Nelson out!
Hataki kunisikiliza mama. Hataki kunielewa. Najaribu kumuomba msamaha japo kosa lenyewe sijalitenda mimi, lakini bado hanielewi. Mema yote niliyomtendea mama katika kipindi chochote amesahau, ananihesabia baya moja tu. Kweli?
Sasa utaishi vipi bila kazi? Na maisha sasa hivi bila kazi huwezi kuishi. Yaani ni heri ungekuwa umesomea kitu kingine, lakini wewe umesomea udereva, tunakupata tena kazi nyingine ni ngumu. Sijui unafikiriaje wewe?
Okay. Mimi naona niende nikaonane naye kwa mara nyingine. Labda katika kipindi hiki hasira yake itakuwa imepungua. Atanirudisha kazini mama.
Sidhani. Ni heri niende mimi. Unajua yule ni mwanamke mwenzangu na ni mzazi, uchungu wa mwana anaujua. Sasa mimi nikienda kumbembeleza anaweza akanielewa akakurudisha kazini, lakini sio wewe.
Mama, wahenga wanasema zimu likujualo alikuli likakwisha. Yeye ananifahamu mimi, mimi namfahamu yeye, lakini yeye hakufahamu wewe. Huoni kabisa kwamba hilo hicho unachotaka ukifanya bora nikifanye mimi kuliko wewe?
Hapana, ulishakwenda amekufukuza. Sasa uende tena ukapate nini?
Nasemaje, katika kipindi hiki pengine hasira yake itakuwa imepungua, atanirudisha kazini mama.
Hamna kitu cha namna hiyo.
Sasa nini sasa tufanye?
Toka, toka, nimekwambia sitaki kuona nyumbani kwangu, kwani hamna sehemu nyingine ya kwenda mpaka hapa tu? Nelson, nimekwambia sitaki kukuona. Ondoka. Nimeshakufuta kazi, unakuja kufanya nini?
Mama, tafadhali naomba usinitelekeze kiasi hiki. Nakuomba tafadhali nirudishe kazini. Nitateseka, nitaumia.
Nelson, kuna ilizi yako hapo umechimbia? Kuna kitovu chako hapa? Nimekwambia toka, sitaki kuona. Out! Sitaki kuona nakwambia.
Please. Nakuomba nirudishe kazini.
Ah, hivi wewe unijui eh?
Mama yangu ananitegemea mimi kwa kila kitu.
Hainihusu. Mimi hainihusu.
Tafadhali usinitupe kiasi hiki mama.
Ah, hivi wewe unijui eh? Nelson unijui? Subiri. Waluwalu! Waluwalu!
Mama.
Toa haraka. Ondoka Nelson. Nelson, nimekwambia ondoka. Waluwalu, toa umoshi unachafua macho yangu.
Ha!
Toa moshi unachafua macho yangu haraka.
We kamoshi.
Haraka.
Kwa nini unachafua macho ya kabosi bwana? Go.
Mosho.
Toka nje bwana. Amka usijifanye kakiwete. Simama, simama wewe bwana kama yeye.
Mtoe haraka na sio wewe nitakufuta kazi.
Simama, simama, simama. Hey. Haya, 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 haya.
Mama.
Let's go, let's go. Let's go. Let's go. Let's go.
What?
Kuna chakawaruwaru bwana.
Kumbe yule nani? Ni Juma yule? Eh? Ni James yule? Si Nelson yule?
Bwana, au nikupiga katanganyika je?
Mama please.
Haya, let's go. Let's go. Let's go.
Akatafute kazi kwingine sio hapa kwangu. Stop.
Mama, please.
Let's go. Let's go. Kandelison, Kandelison, Kandelison. Pepitie mafunzo ya kamgambo, shauri yako. Go.
Ni kweli cheo ni zamana bwana. Ha! Nelson huyu huyu anatimuliwa leo kama kakibaraka. Ah, jamani. Kakampani kamepungua. Kakampani kamemong'onyoka bwana. Kangelikuwa karafiki nisingewaza. Karafiki kipenzi niliko kapenda. Kamenitoka Kanelison. Kamenitoka Kaswaiba. Iko siku tutaonana huko usoni. Ah, Kanelisoni. Kanelisoni. Karoho kanauma. Karoho kanauma kweli kweli.
Nimesema silipi zaidi ya milioni 2, sawa? Yes, ingia. Habari za kazi? Nzuri, nikusaidia nini?
Mimi ni mama yake na Nelson aliyekuwa dereva wako.
Kwa hiyo
Nimekuja kumwombea ili umrudishe kazini na atafuata misingi yote mizuri utakayomwambia.
huo ni uamuzi wangu na kamwe sitaubadilisha.
Lakini Bella, sisi
Umelitaja jina langu. Umelijuaje?
Bella, hebu niangalie.
Okay. Nimeshakuangalia. Simama.
Nafikiri utakuwa umeelewa.
Naelewa Kiswahili vizuri? Nimesema.
Simama.
Sasa mbona bado umekaa? Unaona ule mlango pale? Nenda paka pale. Kashike kile kitasa, fungua na utoke. Get out!
Vipi mama? Umefanikiwa?
Amekukataa. Anasema hakutaki tena kama dereva wake. Na mimi pia amenikana na amenifukuza.
Unaona sasa mama, nilikwambia nini na umefanya nini? Angalia matokeo yake. Umeona alivyokufanyia.
Halo.
Yeah. Naongea na nani?
Mimi Mama Nelson.
Namba yangu gani kakupa? Au Nelson?
Ulinipa wewe mwenyewe?
Lini? Wapi? Kivipi?
Umesahau eh? Ni miaka kadhaa imepita. Okay, tuachane nayo. Lengo la kukupigia simu, huyu ni mzazi mwenzangu, mwanamke. Nilikuwa naomba tuongee kuhusu Nelson.
Sasa sikia. Kuanzia leo sitaki tena upige namba hii, umenisikia? Narudia, kuanzia leo sitaki tena utumie namba hii. Iwe mwanzo na mwisho. Umenielewa? Narudia, iwe mwanzo na mwisho.
Vipi mama? Amekuelewa?
Amenikatia simu.
Kamutande ngogwe maji ya jawa. Wenende pwani weni kamutande ngogwe maji ya jawa. Sefu we nguo yako mbaya usinidie vumba, nasema kanguo kako kabaya usinidie vumba. Wenende pwani weni kamutande ngogwe maji ya jawa. Wenende pwani weni tande ngogwe. Vipi, mbona unagonga kamulango kwa nguvu bwana?
Samahani.
Okay, na haka ni karangi kanguo hadi kanywele. Lakini woki, ulikuwa una kashida gani?
Nilikuwa nahitaji kuona mwenye nyumba.
Ah, mama mwenye kajumba. Ulikuwa na ka appointment naye au umekurupuka tu umekuja huku?
Ah, sina appointment.
Unafahamiana naye?
Ndio namfahamu.
Okay, wewe unaitwa nani mwenzangu?
Mimi Mama Nelson.
Umesema unaitwa Mama Kanelison. Unakaa wapi?
Nakaa Mbezi.
Ulikuwa una kashida naye gani bwana? Samawani, samawani. Kamwi, kamwi. Samawani sana eh.
Habari yako?
Nzuri, shikamoo.
Marahaba.
Nikusaidie nini?
Mimi mamake na Nelson.
Hey, nimefurahi sana kukufahamu. Naitwa Anita.
Nakufahamu?
Unanifahamu? Ninao sana.
Hapana, tuache hayo. Mama yupo?